MTU MWEUSI MTUMWA WA MZUNGU kuanzia mawazo mpaka vitendo. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. MTU MWEUSI ameikataa asili yake na kukumbatia utamaduni wa mtu mwingine kabisa ambaye ni mgeni, ambaye alifundishwa ustaarabu na mtu mweusi. Lakini mzungu akapindua meza na baadaye mtu mweusi ndiye anayejifunza ustaarabu kutoka kwa mzungu. Ukombozi wa kifikra unahitaji nguvu kubwa kujitambua na kujikana, ndipo waweza kufaulu kujikomboa kifikra. Kama hujanielewa, ni kwamba unawezaje kumfundisha mtu ambaye tangu anakuwa mpaka sasa amekuwa mtu mzima kumwaminisha kuwa mzungu sio mkombozi wa mtu mweusi? Je, unawezaje kumwambia Mkristo leo hii aliyekulia kwenye Ukristo akiaminishwa kuwa Yesu Kristo alikuwa mzungu mpaka akaweka ukutani kwake picha za mwigizaji Brian Deacon, mwigizaji wa Hollywood aliyeigiza filamu ya Yesu, akiamini huyo ndiye Yesu Kristo mkombozi wake? Je, Waafrika wanavyojua kujidharau wanaweza kweli kukuamini ukiwaambia Yesu hakuwa mzungu bali alikuwa mtu mweusi? Atakuelewa? Mwafrika amebadilishwa kifikra kiasi kwamba haamini kama Mwafrika mwenzie anaweza kuwa mtaalam na akalipwa zaidi ya mzungu. Ndiyo maana hata majina yetu asilia, tiba zetu asilia, lugha zetu asilia, tamaduni zetu asilia, tawala zetu asilia, mavazi yetu asilia, taratibu za ndoa zetu na mengineyo mengi, mzungu amefanikiwa kutuaminisha kwamba yote ya Kiafrika ni ya kishenzi kabisa, tena ya kishetani, ila ya mzungu ni ya kistaarab, tena ya kimungu. Sasa hivi tunamuiga mzungu mpaka kuvaa katakei. Kwa mabro na kina dada ni nusu uchi, wanatembea bila hata kuwaza, wasijue kuwa wao wana miili ya kuvutia sana na si kama wazungu ambao miili yao ipo ipo tu. Tunahitaji uhuru wa fikra, si wa bendera. Ndiyo maana nikasema hapa kunahitajika ukombozi kwanza wa kifikra, ndipo mambo mengine yafuate. Sasa leo hii mtu mweusi ameandaliwa kwa ajili ya kumtumikia mzungu, na si yeye kama mtu mweusi kujitambua na kuona anaweza kufanya mambo makubwa yakaushangaza ulimwengu kama watu wakuu ambao ni weusi kaza wa kaza waliofanya mambo makubwa mpaka ulimwengu ukashangaa bila kuwategemea wazungu. Wazungu leo hii wametumilikisha utamaduni ambao sio wetu, kuanzia kwenye chakula mpaka kwenye majina. Wanatuuzia vyakula vilivyosindikwa viwandani na kuwekwa kemikali visiharibike, na sisi tunaona ni fahari kununua vyakula supermarket. Lakini mtu kukamata kipande cha muogo uliochemshwa na kikombe cha uji wa ulezi, tunaona huo ni ushamba. Zamani mababu zetu walikula chakula kama dawa, lakini leo sisi tunakula dawa kama chakula, pasi na kujua kuwa hayo madawa ndiyo sumu zenyewe mwilini. Watu hawaelewi kuwa unapokunywa dawa sio dawa zinazoponya ugonjwa unaokusumbua, hapana, ila dawa zinaupa mwili nguvu ya kupambana na ugonjwa. Yani vijana leo hii wanaona fahari kwenda kununua mikate iliyokaa mwezi mzima supermarket na kutembea nayo huku akiona huo ndio uzungu wenyewe. Je, kansa kwa nini situmalize watu weusi? Vijana wanapenda sana juisi za viwandani na soda bila kujua kuwa wanaingiza makemikali kwenye miili yao, halafu baadaye wanaanza kuwasumbua wachungaji wa waombee eti hawana nguvu za kiume, wakati ni wao wenyewe wanaendekeza tamaduni za watu wasiokuwa na huruma na maisha ya watu weusi. Wanataka kuua kwa kutumia vyakula vya kusindikwa viwandani. Hii yote ni kwa sababu watu weusi tunajiona mashetani, lakini wazungu tunawaona ndio miungu watu. Ni wakati wa kuamka mtu mweusi. Ni wakati wa kuamka watu wote weusi. Mawazo ya kujiona hamfai muyakatae. Ninyi ni watu wakuu wa Mungu Mwenyezi. Tumekuwa watumwa mpaka kwenye majina, hatupendi kabisa kutumia majina yetu ya asili, yaani tumekubali majina ya kizungu. Leo hii mtu anaitwa Brown wakati ni mweusi tu kama kinyago cha mpapule.
Mwingine anaitwa Smith au Mr. Whiteman, lakini majina ya asili ya Mwafrika hatutaki kabisa kuyatumia. Tumekosa uzalendo na utamaduni wetu watu weusi. Je, nani aliyetuloga? Mbona Japani watu ni wazalendo na majina yao? Hauwezi ukamkuta Mjapani anaitwa Christian Trump, lakini ukimkuta Mjapani utasikia majina yake Kishunkita au Yaswaki Kikurata au Fukushima Sukamoto au Yamamoto au Keisuke Honda. Hawaonei haya utamaduni wao kuanzia kwenye majina mpaka kwenye maisha yao, yani lifestyle. Lakini kutana na wabongo hawataki kusikia majina yao ya asili. Mtu anaitwa John Asumwisie Mwakalonge, lakini anajipachika majina ya kizungu kisa sionekane mshamba. Basi bwana, kuna wadada watatu walikutana wakaanza kutambiana majina ya maboyfriend zao. Wa kwanza akaanza kusema,
Unajua mimi mchumba wangu anaitwa Jackson, naweza kufupisha nikipenda naweza kumuita Jack au naweza kumuita San.
Kidogo wa pili naye akaona isiwe neno, ngoja na mimi niseme jina la boyfriend wangu. Akasema,
Na mimi Shosti, pia mume wangu mtarajiwa anaitwa Emmanuel, naweza kufupisha nikipenda naweza kumuita Ima au naweza kumuita Noel.
Sasa wakashangaa. Huyu dada mwingine yeye hakuongea. Badala ya yeye kujitapa kuhusiana na jina la mpenzi wake, yeye alinuna akaondoka. Hawa wenzake wakashangaa, wakajiuliza maswali mengi kwamba amekasirishwa na nini, au yeye hana boyfriend, labda amejisikia vibaya pia. Lakini wakaja baadaye kugundua kuwa anaye boyfriend, ila jina la boyfriend wake alikuwa anaitwa Mbwambo. Sasa akifupisha kwa kifupi kama wenzake, yani aanze na la mwanzo atapata mbwa, na la pili linalofuata, hebu mwana IBM Channel jazia mwenyewe, mimi sitaki kulitaja. Hivyo huyu dada akatamani naye mpenzi wake hata angeitwa Gabriel, ili akifupisha apate jina la Gabi au Eli. Lakini akajisikia vibaya sana. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa watumwa bila sisi wenyewe kujua. Tumekuwa tukitumikia tamaduni za watu wengine na kuutelekeza utamaduni wetu wenye kuutukuza na kuukuza ukuu wa Mwafrika na kuutukuza ukuu wa Mungu Mwenyezi. Ukristo haukuletwa na wazungu wala Uislamu haukuletwa na Waarabu, hapana. Ukristo ulikuwepo tangu zamani, ukiutukuza ukuu wa Mwafrika na Uislamu kadhalika. Lakini wazungu wakapindua mambo, wakaiba historia ya ukuu wa Mwafrika, huku Afrika wakaenda kuichakachua na kuirudisha ikiwa imewekewa utamaduni wao, na kuja kutuambia hili ndilo Mungu aliloagiza katika neno lake. Walituzuia kutumia miti shamba kujitibu, wakisema mkifanya hivyo mnaendekeza mambo ya ushirikina, ila kunyweni tu dawa za kutengenezwa viwandani. Nasi tukadanganywa na tukadanganyika bila kujua kuwa wao wanafanya biashara, hawajali kabisa kuhusiana na afya yako. Wapo kwa ajili ya kutengeneza pesa, na haya madawa ya kutengenezwa viwandani ndiyo yanayotumaliza watu weusi. Kweli wahenga hawakukosea waliposema kufa kufaana. Lakini tatizo lililopo kwa watu wengi hivi sasa ni kwamba kila mtu anayegusa majani au mizizi kama dawa asilia basi huwa ni mchawi. Tena huyo ni mganga wa kienyeji mithili ya Profesa Sakaparadi Pacho. Hivyo basi hebu jaribu kufikiria, endapo nikiamua kukupa dawa ili upone na nikaamua kukupa sumu ili ufe, je, nini kitatokea? Kitakachotokea ni kwamba nikikupa dawa upone utafurahi, lakini nikikupa sumu ufe hautafurahi. Hivyo basi uchawi ni yule mtu anayekuja kukupa dawa ya kukumaliza huku akisema inaponya. Sasa uchawi ni hawa matabibu wetu wanaokupa dawa ya kutuliza maumivu ya kichwa, wanasababisha koloni inapata shida. Wanapotibu mapafu wanasababisha ini kudhurika, na wanapotibu ini wanasababisha figo kupata taabu.
Madawa tunayotumia siku hizi hakika ni mabaya, na ubaya haupo kwenye madawa tunayokunywa, hapana, ila upo kwenye mchanganyiko wanaochanganya kutengeneza hayo madawa. Na madawa haya kwa sababu sio madawa ya asili, mwili hauwezi kufanya mmeng'enyo kamili ili kuupa mwili nguvu ya kufanya kazi, na tunayatumia hivyo, mwili unayasukumia kwenye ini au kwenye figo kwa ajili ya kuyasafisha, kwa sababu yametengenezwa na chembechembe ndogo za mpira. Hivyo ni kwamba unakula mpira huku ukitegemea tumbo lako liweze kumeng'enya na kuvunja vunja ili yaende kuupa mwili nguvu. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Mwili wako hauwezi kumeng'enya plastiki kwa sababu sio dawa asilia, isipokuwa ni bandia, yaani ya kutengeneza kiwandani. Lakini kama utatumia madawa ya asili kutokea moja kwa moja shambani au porini, kwa sababu yamekuzwa na vini asilia kutokea kwenye udongo, mwili wako utameng'enya kwa haraka kwa sababu una uwezo kufanya hivyo, na hizo dawa basi moja kwa moja zitavunjwa vunjwa na kupelekwa kwenye sehemu mbalimbali za mwili wako ili kuupa nguvu ya kupambana na magonjwa yanayoingia mwilini. Sasa watu wengi utawasikia wakisema turudi Eden. Kumbuka kwenye bustani ya Eden hakukuwa na madawa wala vyakula vya kusindikwa kama leo hii. Wengine nimewahi kuwasikia wameanzisha kitu kinaitwa Back to Eden Movement. Swali ni je, unarudi vipi Eden wakati tiba asilia unakataa, huku ukidai ni uganga wa kienyeji? Mbona mchaichai huwaga unapikia kwenye chai na usemi ni uganga, wakati yale ni majani fresh kutoka shambani? Yaani mpaka kujifukiza sasa hivi baadhi ya wapendwa wanakataa wakidai ni uganga. Kweli watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa hakika. Hata bangi ingeruhusiwa tu watu wapande, maana sasa hivi hata kule nchini Lesotho watu wameruhusiwa kilimo cha bangi, maana ndani ya bangi kuna virutubisho lishe ambavyo vikichanganywa na kemikali zingine basi ni tiba tosha kwa ajili ya magonjwa kama kifua kikuu, sickle cell na kansa. Kule Mbeya kuna watu wanapika majani ya bangi kama mboga na kula nayo ugali, na kinga za miili yao ziko vizuri sana. Lakini pia kwenye mmea wa bangi kuna virutubisho vinavyofanya mtu kutokuogopa hatari za namna yeyote ile. Je, umewahi kumwona mtu mvuta bangi anapokuwa haogopi hatari ya namna yoyote ile? Isipokuwa yeye kosa analofanya ni kuvuta bangi kinyume na sheria. Lakini pia bangi anayovuta haijapimwa na wataalamu maabara kwamba ni kiasi gani cha virutubisho vinavyotakiwa kuingia mwilini kujenga mwili na sio kuharibu akili kama vijana wetu wanavyoharibikiwa na kuwa uwezo wa kupiga ngeta mtaani, kwa sababu kila kitu kikizidi ni hatari kwa afya. Mtu mwingine anaweza akaanza kunishambulia. Utamsikia akisema, "Oh, wewe Mwalimu Isaya unawafundisha watu waanze kuvuta bangi, wawe walevi, wewe hufai kabisa. Kama kazi hii imekushinda, tafuta nyingine." Ndugu zangu, hayo ni mawazo potofu sana. Mimi sijasema mtu avute bangi, hapana. Kwani nikikuambia nenda ukanunue kisu dukani ni ili uwe kibaka mtaani kukaba nacho watu? Hapana, ni ili ukatie vitunguu, nyanya, nyama na kumenya viazi nyumbani kwako, kukatakata machungwa, miwa na vitunguu, kisha baada ya hapo kioshe vizuri, kifungie kabatini. Ila wabongo kwa sababu akili zetu ni za kubebewa na wazungu, basi akiongea mzungu kuwa mbaya, basi hiyo inakuwa hata Mungu hapendi. Lakini akiongea Mwalimu Isaya akasimulia Rich Voice au akaongea Mpoki Buya au Deogratias Festo, kwa kuwa ni weusi wenzako, basi huyo anataka kutuletea mapepo yake hapa. Haya, ngoja niishie hapo, mdomo usije kuponza kichwa. Mwisho. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na imeletwa kwenu nami Richard Shio, The Rich Voice. Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Asante.